Waligani, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia kinachoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeshuhudia mambo makubwa yakiibuka wakati chama cha Chadema wakiendelea na mikutano ya hadhara pamoja na maandamano ya amani kuzunguka nchi nzima, mpasuko mkubwa ukiibuka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kati ya mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu. Vita vikubwa, mpasuko mkubwa, nani atagombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema imekuwa ni jambo ambalo limeibua mtafaruku mkubwa, mgawanyo katika chama hicho. Wapo ambao wanamuunga mkono Tundu Lissu kwamba ndiye anafaa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia wapo ambao wanasema bwana, hii nafasi agombee Tundu Lissu. Kwa hiyo kuna mgawanyiko na kuna wengine wanasema kwamba Lissu aligombea akashindwa, lakini pia Mbowe alishawahi kugombea akashindwa. Kwa nini zamu hii wasimpe hata katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, kwani pia naye ana ushawishi na ana nguvu kubwa? Kwa nini asigombee urais na hao mafahali wawili ambao hawawezi kukaa zizi moja wakae pembeni? Lakini pia wanasema utengano ni udhaifu na umoja ni nguvu. Sasa Godbless Lema ameandika mambo mazito ambayo yanaendelea. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba ni uongo, hakuna hizo habari na nini, lakini Godbless Lema ameandika na kuelezea kinachoendelea katika chama cha Chadema. Lakini kubwa zaidi ni kauli ya Tundu Lissu kipindi aliposhambuliwa na watu wasiojulikana akiwa anatibiwa Nairobi. Baada ya kutoka hapa Tanzania alipelekwa Nairobi kwa ajili ya matibabu. Sasa kuna kauli ambayo Tundu Lissu aliizungumza kuhusu kushindana na Mbowe kuchukua fomu moja na fomu ambayo atachukua Mbowe. Hiki ndicho kitu ambacho amekuja kukielezea Godbless Lema kiundani zaidi. Lakini Tundu Lissu akiwa katika moja ya mikutano ya hadhara ambayo alifanya katika maandamano ya amani siku za hivi karibuni, makamu mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema kuwa kuna fedha nyingi ndani ya chama hicho ambazo hazijulikani zinatoka wapi. Fedha zilizoibuka hivi karibuni wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi ndani ya chama. Aliyasema hayo wakati akihutubia katika mkutano wa hadhara siku za hivi karibuni kwamba kuna pesa nyingi ambazo zimeongezeka katika chama hicho na hazijulikani zimetoka wapi. Lakini kubwa ni kwamba kuna mtafaruku mkubwa sana kwenye uchaguzi ndani ya chama chetu, alisema Tundu Lissu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu, hela ambazo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyinyi mnafikiri hii hela ni ya wapi? Mnafikiri hii hela itatuacha salama? Ukitaka kujua kuwa hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Hizo pesa sio za Chadema kwa sababu sisi huwa hatuna hela zozote, alisema Tundu Lissu. Lakini pia Tundu Lissu aliongeza kuwa niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, na hapa alikuwa yupo Arusha, niliambiwa alikuwa yupo Iringa kumrazi. Na Tundu Lissu anasema kwamba niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio nije. Nikasema hapana, nitakuja nije nizungumze hadharani, nije niwape za usoni. Na waombeni wanachama wa Iringa muwe macho na hizi pesa zitatuangamiza tusipoangalia, na sio Iringa peke yake, kila mahali. Hata hivyo, Lissu aliwasihi wananchi kuchagua viongozi ambao ni waaminifu ili kuleta manufaa kwenye chama cha Chadema. Lissu anatuambia kuna pesa nyingi kwenye uchaguzi ndani ya chama sijui zimetokea wapi, lakini kipindi ambacho wakihitaji hata kufanya mikutano pesa hizo zinakuwa hazipo na wala chama kinakuwa hakina pesa zozote. Godbless Lema anasemaje? Kwanza Lema kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, ameanza kwa kuposti picha ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu akiwa yupo hospitali kipindi amelazwa huko Nairobi, na kuanza kwa kuandika kwamba nimeona andiko la Bob Wangwe na maandiko mengine ya watu wengi pamoja na ushauri wake. Jibu langu kwenu ni hili. Tukiwa Arusha mahali fulani kwenye mazungumzo yetu ambapo nilikuwepo pamoja na Kamanda Wenje, Heche Msigwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu aliongea maneno haya na nukuu: kaka mwenyekiti, ulibeba chupa ya damu nisife wakati nimeshambuliwa kutoka Dodoma, ukiwa umesimama kwenye ndege mpaka Nairobi, na ulikaa Nairobi na wenzako hawa muda wote wa matibabu yangu. Siwezi kuchukua fomu utakayogusa kwenye chama hiki. Tusiruhusu wapambe watuharibie chama. Maneno haya niliyasikia mimi, Heche, Msigwa, Wenje na mwenyekiti Mbowe. Hakuna vita kwenye nafasi ya urais Chadema isipokuwa kuna wapambe wajinga na CCM, haswa katika mwelekeo wa siasa za mwaka 2024 2025. Hiki ndicho alichokiandika Godbless Lema kama jinsi ambavyo unashuhudia wakiwa wametulia zao mahali fulani kwenye mazungumzo yao wakiwa pamoja na mwenyekiti makamu, lakini pia kamanda Wenje, Heche na Peter Msigwa. Tundu Lissu alizungumza yeye mwenyewe kwamba kipindi aliposhambuliwa na watu wasiojulikana, Mbowe ndiye mtu ambaye alibeba ile chupa ya damu ili asipoteze maisha wakati akiwa ameshambuliwa Dodoma, akiwa amesimama kwenye ndege mpaka Nairobi, na alikaa Nairobi pamoja na wenzake kwa muda wote wa matibabu yake, hivyo hawezi kuchukua fomu atakayogusa Mbowe kwenye chama cha Chadema. Hivyo Godbless Lema anasema tusiruhusu wapambe watuharibie chama. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekiandika hapa Godbless Lema. Huyu wa kwanza anaitwa Mohonia Joseph, anamjibu Godbless Lema na kusema kwamba ukweli ni kwamba Mbowe anasema kumlazi, anasema ukweli ni kwamba Mbowe ni presidential material kuliko Lissu. Wasikilize hata katika kuongea kwenye hotuba zao na kauli zao, nidhamu na hekima. Mbowe anafaa kugombea urais kama chama kitashinda, basi Mheshimiwa Lissu anafaa sana kwenye nafasi ya waziri mkuu. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, kwa kauli hiyo ilikuwaje Tundu Lissu aliteuliwa na Chadema kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kitu sasa kimfanya asiwe mgombea urais kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu mwaka 2025? Bado Tundu Lissu ana ufuasi mkubwa ndani ya Chadema na ndani ya nchi, msiruhusu fitna. Lakini pia huyu mwingine anasema hii nchi imejengwa kwenye misingi haramu, mtu wa kututoa hapa sio Mbowe ni Lissu. Mbowe ni laini mno, hapo alipofika panatosha. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, hii inafikirisha sana. Ni kweli wewe ndo umeongea hayo na fikra za wengi tunaamini Lissu ndo atakuwa mgombea urais mwaka 2025. Je, ikitokea Mbowe akachukua fomu ya urais, huoni itakuwa kuwakatisha tamaa na kuwagawa Tanzania ambao washaweka imani yao kwa Tundu Lissu? Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, hakuna kulala mpaka kieleweke, katiba mpya ni sasa na tume huru uchaguzi ni lazima ipatikane kabla uchaguzi mkuu ujao. Anasema tuwaache wazikane wao kwa wao, CCM ni wafu, washapoteza mwelekeo, wanatafuta huruma na Wazanzibari wao aliyetumwa na Mzanzibari wao aliyetumwa kutuweka utumwani ndani ya nchi yetu. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, Mbowe lini atapumzika siasa? Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, mtuambie tujue kati ya Mbowe na Lissu nani atasimama kama mgombea wenu mwaka 2025, maana sio kwa mnyukano huo ndani ya chama. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, mimi sio mfuasi wa Chadema wala CCM, ila Tundu Lissu ni mtu sahihi kuwa rais wa hili taifa, ni mkweli, jasiri, mpenda haki, ameshapunguza nguvu ya ushawishi kwa Tanzania. Tundu Lissu ni mtu sahihi kugombea urais kupitia Chadema kama bado wanahitaji Chadema endelee kuwepo hapa Tanzania. Lakini pia mwingine anasema, huyu anaitwa Elibariki Manuel Kingwa, anasema kwa hiyo CCM tumemtuma huyu Bobu Chacha Wangwe. Maneno ya Lissu kuwa wamechanga fedha chafu kwenye machaguzi yenu. Lissu katumwa na CCM. Honest Maisan, bado hamko tayari kupewa dhamana yoyote ya nchi hii. Lakini pia mwingine anasema mnazidi kutuaminisha kuwa kweli ndani kuna fuka moshi, then it is true Mbowe atagombea urais this time. Kama maneno haya it look like yuko upande wa Mbowe. Mnajaribu kumtisha Lissu kwamba ashikilie kauli yake asiende against na mwenyekiti. Maoni ni mengi wa Tanzania, kila mmoja akitoa maoni yake kufuatia hiki ambacho amekiandika hapa Godbless Lema kwamba Tundu Lissu alisema kwamba hata kuja kugusa fomu ambayo imeguswa na mwenyekiti wa Chadema katika chama hicho, kumlipa fadhila kwa kile ambacho alikifanya, kubeba chupa ya damu, kukaa kutoka Tanzania hadi Nairobi, kusimama kwenye ndege kipindi aliposhambuliwa na watu wasiojulikana ili kuokoa uhai wake. Lakini pia wakiwa Arusha wamepoa sehemu fulani mbele ya viongozi wengine wa Chadema. Tundu Lissu akasema hatakuja kusubutu kuchukua fomu au kupigania fomu ambayo mwenyekiti wake Mbowe anaichukua. Hii inajenga picha gani? Watu wanahoji kwamba ina maana ni kweli Mbowe atagombea urais mwaka 2025, na ni kama ni kweli Mbowe atagombea urais mwaka 2025, ni kitu gani ambacho kimewafanya Chadema wamuondoe Tundu Lissu ambaye anaonekana na ushawishi mkubwa na aligombea uchaguzi mkuu wa urais katika uchaguzi uliopita? Tuachie maoni yako, mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Hii ni Uhuru Media Online.